Tangu kuidhinishwa kwa katiba mpya, idara ya polisi imekuwa ikifanya marekebisho ili kuwafikia makataa ya mwaka mmoja waliopewa kuyatimiza. Na hii leo maafisa 143 watatakiwa kuanza kazi tarehe 17 mwezi huu katika nyadhifa mpya. Kingori Mwangi ambaye alikuwa afisa mkuu wa polisi mkoani Magharibi sasa ameteuliwa naibu wa mkurugenzi wa ofisi ya marekebisho ya polisi hapa jijini. Uhamisho mwingine usio kuzoewa ni ule wa Benson Kibui Githinji aliyekuwa afisa katika kitengo cha polisi cha Rais. Sasa ataichukua nafasi ya Kingori huko mkoani Magharibi. Hali kadhalika John Mwachai ameteuliwa kuwa naibu mkurugenzi katika makao makuu ya ujasusi Nairobi, naye Mauri Samata kuchukua wadhifa wa uchunguzi wa forensics katika makao hayo. Awali alikuwa katika chuo cha mafunzo cha ujasusi CID. Maafisa wengine wamehamishwa katika mikoa mpya kwenye nyadhifa zile zile walizokuwa wameshikilia, ilhali wengine wakipandishwa vyeo. Aidha, idara hii ya polisi imeweza kutekeleza marekebisho ya vifungo vya wahalifu wasiosugu kuambatana na kipengee cha haki za wananchi kwenye katiba na kuachilia kutoka rumande wafungwa walio na kifungu cha chini ya miezi 6. Isabella Kituri, KTN Leo.